Kama ambavyo tangulizi wangu hapa Dr. Ezekiel alikuwa anazungumza, yameinuka mafundisho ambayo kwa bahati mbaya wanaoyafundisha mafundisho hayo hawaelewi nguvu iliyopo nyuma ya hilo fundisho. Leo ni kawaida kuona wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, baadhi yao wanasimama madhabahuni, wanaenda Facebook, Instagram live kufundisha ya kwamba hakuna haja ya kusherehekea Christmas leo tarehe 25 ya mwezi wa 12. Ukiwauliza swali ni kwa nini tusisherekee, jibu lao ni kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu hakuzaliwa, tusisherekee. Ukimuuliza huyo mtumishi wa Mungu, nao tusherekee tarehe ngapi, ana majibu. Haleluya. So fundisho la namna hiyo nyuma yake linayo ajenda. Bahati mbaya sana ni warahisi kukopi fundisho, lakini hawajui nyuma ya fundisho kumebeba nini. Ajenda iliyopo leo ni kuifuta kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wameanza na neno linaitwa tarehe. Tukiwapa airtime watatoka kwenye tarehe, watasogea kwenye neno lenyewe Christmas. Wakitoka hapo watasogea zaidi waseme Yesu ni Mungu, hawezi kuzaliwa. Sisi wana Free Church, tarehe 25 ya mwezi wa 12 kila mwaka mpaka Yesu anarudi, tutakuwa hapa tukisherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu aseme amen.
Amen.
Wanangu, ukitaka kushindana na mafundisho ya dunia hii hautoboi. Hauwezi kutoboa. Mtumishi wa Mungu, niwekee hizi monitor zikae sawa sawa. Ukitaka kushindana na mafundisho yanayofundishwa sasa hivi kwa habari ya hizi tarehe, lazima kichwa kikuume. Nataka nikuambie ni kwa nini tunasherehekea sikukuu hii ya Christmas. Kwa nini leo tarehe 25 tunasherehekea? Kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza, niweke mstari ule mmoja tu wa 21. Kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Haleluya. Angalia hilo andiko hapo. Tusome wote maneno haya. 1 2 3 let's go. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake
na dhambi zao.
Kwa nini tunasherehekea Christmas? Kwa nini leo tarehe 25 ya mwezi wa 12 sisi tunayo sherehe kubwa? Ni kwa sababu aliyezaliwa amekuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Full stop. Hivi, ngoja nikuulize swali. Umewahi kukadiria kwenye mazingira fulani unapita kwenye madeni, na deni fulani kubwa, halafu ukasikia kuna mtu ametoka safari anakuja kukulipia hilo deni unalodaiwa, deni linalosumbua akili yako, deni ambalo lingegharimu maisha, unaambiwa unakuja kulipiwa hilo deni. Jiulize, ungenuna au ungefurahi? Eti ungenuna au ungefurahi?
Ningefurahi.
Jibu ni ungefurahi, unless hauna akili timamu. Lakini kama una akili timamu ungefurahi. Sasa huyu tunayesherehekea leo tarehe 25 anasema kwenye Mathayo sura ya kwanza 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Aliyezaliwa leo ni mkombozi, ni mwokozi. Halafu mtu anainuka anasema tusisherehekee. Haya, tusherehekee lini?
Hapo sasa.
Yaani vitu vinavyowakondesha watu ni vidogo vidogo tu vya nionekane nina fundisho la tofauti, niende nionekane nimepata revelation mpya. Tarehe 25 sio siku ya alizaliwa Yesu. Alizaliwa lini? Huna majibu. Sisi tunasherehekea kwanza malaika. Nilikuwa naangalia hapa ili andiko nikasikia raha. Hebu niwekee hapo kitabu cha Luka. Luka ile sura ya 2 mstari wa 10. Ili andiko likanifanya, unaposherehekea leo kuna mtu anakonda akikuuliza kwa nini unasherehekea leo, mwambie malaika ametoa maagizo tusherehekee, tufurahi. So tukifurahi leo sio upagani. Angalia. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa Wayahudi,
Kwa watu wote.
itakayokuwa kwa Waisraeli.
Kwa watu wote.
Biblia inasema furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Mstari unaofuata, angalia. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yao.
Kwa ajili yenu.
Sijaelewa kama mpo na nyinyi. Kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Sasa mtu anayekonda leo tukisherehekea kuzaliwa kwa Yesu, yeye hayuko kwenye kundi la sisi wote. Yeye kuna kundi fulani yuko, ndio maana leo itabidi atuambie sisi tusisherehekee. Haleluya.
Amina.
Hutaki tusherehekee leo. Nisikilize, uko utaratibu wa kidunia kwenye hivi vitu vinaitwa kalenda. Hizi kalenda hizi unazoziona ni utaratibu ulioanzishwa na watu. Hii kalenda mnaona tunaitumia hii inaitwa kalenda ya Gregory. Hii ndiyo tunayotembea nayo sisi, inatufanya sisi tuadhimishe kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25. Hiyo kalenda inaitwa Gregory. Iko kalenda nyingine ya Julius somebody, Julius sijui Caesar huko. Jamaa yeye kalenda yake ni tofauti na hii. Leo yako mataifa yanayosherekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 7 Januari, hata hapo Ethiopia. Tarehe 7 Januari wao ndio wanasherekea Christmas. Swali la msingi ni inadhuru nini? Kuna ubaya gani wao wakisherekea tarehe 7 Januari, sisi 25 Disemba, awekwa tarehe 2 mwezi wa 3, mwingine tarehe 7 mwezi wa 9, mwingine tarehe 2 mwezi wa 11? Kuna ubaya gani kama sio roho ya upinga Kristo? Mimi challenge yangu ni moja. Kama kuna mtu anapata ufunuo ya kwamba hii siku ni vibaya kuadhimisha au haikuwa yenyewe, hatuna uhakika kama Yesu alizaliwa, mbona tunakuaga vihelehele kwenye kusherekea masiku ambayo hata hatuyajui kama kweli hicho kitu kilikuwaga siku hiyo?
Hapo sasa.
Hilo lijamaa linapinga sisi leo tarehe 25 mwezi wa 12 kuadhimisha na kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Unalikuta siku ya maadhimisho ya siku ya polio duniani liko hivi, linaadhimisha siku ya polio. Haoji kwamba hii polio ni kweli, hiyo tarehe tunayoadhimisha ndiyo iliyokuwa kweli. Hakuna doctrine ya mtu alisimama kupinga siku ya polio. Tarehe hii tunaadhimisha siku ya kansa duniani. Hamna mtu anapinga.
Juzi tarehe 1 ya mwezi huu imeadhimishwa siku ya ukimwi duniani, tarehe 1 mwezi wa 12. Nani aliwahi kusimama kwenye mitandao akapinga kwamba hatuna uhakika na tarehe 1 mwezi wa 12? Kwa nini iwe siku ya ukimwi duniani? When it comes to 25 of December, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, ndio sasa wenye masuti manene, wenye sauti sasa, wenye mafacebook yao ndio wakae kutuambia hii ni siku ya kipagani. Kwani watumishi wa Mungu, siku moja inakuwa na matukio mangapi yanayoanza siku hiyo? Si ni mengi? We utaazimisha unachokijua, we utaadhimisha unachokijua kilianza siku hii, huyu ataadhimisha anachokijua dokta na sisi pia hii 25 tumeichagua kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Ndio tumeichagua sasa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani amezaliwa aliyekuja kutufutia deni la dhambi. Tunune kwa sababu kuna mwalimu, sijui kuna mchungaji, sijui kuna askofu, sijui kuna nabii, sijui kuna nani amekaa amesema hiyo kwanza ni siku. Ukienda kwenye historia, in history, hii ni siku ya kipepo. Walikuwa wanaabudu miungu. Sasa hao walikuwa wanaabudu manini? Ndio sisi. Sisi tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu, tuheshimu kwa ajili hiyo. Kama tumeweza kuifunika siku iliyokuwa ya kipepo kwa ajili ya kumwadhimisha mkombozi wa dunia, hiyo inakupa sababu 10,000.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi tulioko hapa tumepata neema ya uokovu kwa sababu kuna mwanaume alizaliwa. Kama alizaliwa tarehe 25, pastor, alizaliwa tarehe 30, alizaliwa mwezi wa kwanza, alizaliwa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na kuendelea. That is none of our business. Sisi tumeichagua 25 Disemba kila mwaka. Kwanza, yani sasa hivi watu wanavyojifanya wanajua, utafikiri sisi ndio tumeanzisha. Amen. Watu tumezaliwa tumekuta wanasherehekea, na tukasema kama wanasherehekea, wanasherehekea nini? Wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tukasema hichi ni kitu kizuri. Kwa nini na sisi tusisherehekee kuzaliwa kwa mkombozi Yesu? Soma vizuri, ingia kwenye Google, angalia. Mimi nikiwa tafakarigi haya dokta, naaminigi kwanza ndiyo sababu sasa hivi watu kama Waarabu hivi, do you know, hivi mmesoma vizuri kwenye maandiko, do you know wale mamajusi wale, ukianza kudigi pale ni kama Waarabu. Biblia inasema mamajusi wa mashariki wakaenda Yerusalemu. Mashariki ya Yerusalemu ndio ile inaitwa sijui Mesopotamia sijui nini hiyo, ambayo leo ndio Iraki. Uajemi ambayo leo ni Irani. Ile Saudi Arabia ndio mashariki mwa Yerusalemu. Mamajusi watatu wameshuka. Mimi naonaga Waarabu watatu. Biblia inasema wakaenda wakasujudu. So wa kwanza kumsujudia Yesu Waarabu. Sisi tulivyoanza sifa za kunyosheana vidole wenyewe kwa tarehe hiyo sio, hii Christmas sio. Hey, Waarabu wanasema basi tuache. Lakini Biblia inasema mamajusi wa mashariki wakaenda alipozaliwa Yesu, sio tu kushangaa, kusujudu. And listen to me. One thing that I love, huyu mwanaume ambaye ndio mkombozi Yesu, ambaye ametufanya sisi leo tuokoke, anatupa neema ya tofauti. Ndio maana mimi nikihubiri kwa wanangu nawaambia, wanangu piga ua garagaza, lazima tung'ang'ane kwenye maombi. Mungu akufanikishe, Mungu akupe neema ya utajiri. Biblia inasema, niwekee Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, chapu kwa haraka hapo. Biblia inataja, kuna wakati unasoma vitu ukisoma haraka haraka kuna vitu vinakupita. Haleluya. Weka hapa. Nataka kumuonyesha mtu kakitu hapa. Mathayo hiyo sura ya 2. Haleluya. Niweke mstari wa 10. Tuanzie hapo. Angalia kuanzia mstari wa 10. Mpaona hapo mtumishi wa Mungu? Yes. Angalia pale. Anasema nini? Anasema nao walipoiona ile nyota Walifurahi furaha kubwa mno. Amen.
Amen.
Hao sasa sisi wote na hao wanaopinga kwenye mitandao huko hawajazaliwa. Hawapo. Hii ngoma inakotokea. Angalia, Biblia inasema wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Hao ni mamajusi hao. Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao. I love this. Dogo amezaliwa tu. Wanaume hawakwenda kumwangalia mtoto kimacho makavu. Walibeba hazina. Kwenye hizo hazina zao maandiko yanasema wakamtolea tunu, sema tunu, dhahabu, sema dhahabu, na uvumba na manemane. Yaani dogo amezaliwa tu, magoldi, sema magoldi.
Magoli.
Magoldi ya kutosha yanashushwa pale. Na mimi najiulizaga hivi, ukishuka kwenye haya maandiko unaona nini? Baada ya tukio la hao mamajusi kumuona Yesu, walipomaliza kumuona Yesu, wakati wanaondoka, utakumbuka Herode anasubiri ajue habari za kuzaliwa kwa Yesu ili amuue. Biblia inasema wale watu walivyotoka, malaika anawashuhudia wachukue uelekeo mwingine. Walipoondoka wale watu, Biblia inasema Mungu anawasemesha hawa Mariam pamoja na Yusufu, anasema mchukueni huyo mtoto, kimbieni mkamfiche Misri, kwa sababu wanataka kumuua. Guys, alikoenda kufichwa huko Misri more than 3 years. Dogo ameenda kule, wanaishije huko? Hamna andiko linalosema Mungu akawapa hela ya kuwasaidia kusurvive Misri kwa miaka 3. Mimi nilikuwa nasoma hilo andiko nikashtuka, nikarudi nyuma kidogo nikaangalia, nikasema wanaambiwa ondokeni muende, waliishije? Nikarudi kwenye andiko nikasema, hawa mamajusi walileta nini? Nikaona dhahabu, fedha. Nikasema kumbe mshua aliruhusu dhahabu na hela iletwe ili mkienda Misri msikae kipolepole kinyonge nyonge, mna mzigo nimetuma mamajusi waulete hapo. Si nikutangazie wewe Yesu aliyezaliwa ndani yako ya kwamba hazaliwi kibora mradi, akikaa ndani yako kuna vitu vinakuja ndani yako. Fedha inakuja, dhahabu inakuja, uvumba unakuja, manemane inakuja, maana hiyo ndiyo kanuni yake. Haanzii kwako.
Amina.
Barikiwe kwa jina la Yesu. Halafu mtu anakaa hapa anaturudisha rudisha maisha nyuma. Oh, haiwezekani. Kwa nini? Kwa nini nini? Haleluya.
Amen.
Kwa nini nini? Maelekezo yametoka. Huyu mtu anazaliwa, kazi atakayofanya 1 2 3 4 5. Well, Pasaka tuko pamoja nao, tunasherehekea. Hey, Pasaka ni sawa, Yesu ndio. Ikija kwenye kufufuka kuna watu wanajimega. Hapana, kweli kufufuka, hey, tunawapunguza wengine. Ngoja nisikilize mwanangu. Kuna kawimbo moja kakaimba, ukileta ubishi kwa Yesu ana watu wengine wanapanda, wengine wanashuka. Shetani bado yuko kazini, na akitaka kukutoa kwenye 18 anaanza kukusikilizisha vitu tofauti. Unajiona mwana mafunuo. Kuabudu Jumapili, hii ni siku ya kwanza ya juma. Ukienda kwenye maandiko tunakosea. Bidi kusali Jumamosi, sitaabudu Jumapili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sitaabudu. Alafu huyu anasema sitaabudu, inabidi aabudu tu Jumamosi tu. Unapokuta kwenye ibada zao za Jumamosi wana ibada pia za siku za katikati. Unajiuliza hizo mnaabudu mapepo? Yaani unayemkataa kumwabudu Jumapili nani? Unayemwabudu Alhamisi Jumatano nani? Yaani kuna ka mentality fulani kakipepo kabisa kamekaa. Yaani kuna viligi fulani vinainukaga, sio vina lengo vya kukujenga, vina lengo vya kutaka tushindane ma revelation. Nenda kwenye maandiko. Mtu ametulia, ameclaim usiku kucha, anakuja tufanye battle hapa.
Sisi watu wenye hekima, sisi tunaojielewa, hatusherekei kuzaliwa kwa Yesu mara mbili. Yaani hatuna tarehe 25 tusherekee, alafu ije sui tarehe ngapi mwezi wa tusherekee tena Christmas. Moja tu tumejichagulia kwa mwaka, 25 mwezi wa 12 tutakuwa hapa kuisherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Yes.
Mtu anataka kujiunga na sisi, karibu, hataki pia ni sawa. Haleluya. Lakini hawatuambii, Biblia haijataja tarehe ya kuzaliwa Yesu. Hakuna kwenye Biblia. Oh, alipomtokea malaika ulikuwa mwezi wa 3. Ukiunganisha wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, mingapi hiyo? Kiko hapo Facebook live kibaba. Mingapi? Kwa nini azaliwe miezi 7 kutoka mwezi wa 3 mpaka leo wa 12 haijatimia 9? Ha, unasema hivi, kama huyu ni premature hajafikisha miezi 9, wewe unaanzia shughuli mbele, nyuma yake mimba hii hamna mwanaume amepiga show hapo. Hiyo uioni. Unaangalia tu azaliwe miezi 9, mimba gani? Hebu mgeukie jirani yako mwambie mimba ya Yesu sio ya vingunguti.
Mimba ya Yesu sio Vingunguti.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujifunze kuiona situation kutokea mwanzo. Kama mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sasa Roho Mtakatifu anashindwa kufanya huyo mtoto azaliwe miezi miwili. Hata angetaka mwezi mmoja ingekuwa. Hiyo sio hoja ya msingi hatukae tukubishana saa hizi. Mimi nilifikiri wanabishana kwamba Yesu hakuzaliwa kabisa. Yaani kwamba Yesu alifurumuka tu. Kwamba alizaliwa wanakubali, ila hawataki tarehe. Tunarudi kwenye Biblia tunaitafuta tarehe, haimo. Sisi tumejiunga na wenzetu wanaosherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 ili kupunguza stress. Tunayo mambo mengi ya kuwaza.
Amina.
Mengi. Tuanze na hili pia kutuchukulia muda. Kwanza yani kuna vitu hata havinogi. Yaani fikiria hapa eti mwezi wa 6 tarehe 4 tuko kwenye mkesha wa Christmas. Tarehe 4 usiku kuamkia tarehe 5 ndio Yesu amezaliwa. Yaani mnavyorekodiana hivi, mpo tupo kwenye sherehe ya kuzaliwa Yesu. Yaani trust me, mtu anayeona hiyo clip cha kwanza anaweza kusema kumbe huyu nilikuwa namheshimu siku zote nikijua yuko sawa. Kumbe kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini? Kwa sababu anajiuliza unasherekeaje leo? But guess what? Mimi leo nikienda Ethiopia, pastor. Ethiopia si wanasherehekea tarehe 7 mwezi wa kwanza, wakati sisi tushasherehekea hapa kuzaliwa kwa Yesu. Mimi nikienda Ethiopia ni ukute biliani la kuzaliwa kwa Yesu tarehe 7 nalipiga. Haleluya. Nalila. Siwezi.